Mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma TV, niko eneo moja maalum kabisa. Pembeni yako namuona kijana mmoja ambaye katulia fulani hivi, na tutajua machache mawili kutoka kwake kwamba anafanya nini hapa, na tutatumia dakika chache ambazo tutaenda kufahamu anashughulika na kitu gani. Habari yako kijana?
Salama kwema.
Hujambo? Unaitwa nani?
Jina naitwa Emmanuel Victor Deus. Ni mkazi wa Kiseke PPF. Najihusisha na ufugaji wa kuku broiler ambao wanaonekana kama hivyo wanavyoonekana.
Na hawa kuku wana ufugaji wake ukoje? Yani
Ufugaji wake ukoje? Kwa maana ya
kwamba labda utunzaji wake, maana naona kama nafahamu kama kuku wanahitaji maangalizi ya hali ya juu sana.
unatakiwa uandae maranda ambayo kwa wale wasiojua inaonekana kwa staili hii hapa. Kwa hiyo unayaandaa, unayaanika kwenye jua. Ukishayaanika uhakikishe kabisa yamekauka kabisa, hamna unyevu wowote ule. Ukishamaliza unayapaki, unapiga dawa. Hakikisha kabisa hamna bakteria wa virus yoyote ambao wanaweza kupatikana kwenye maranda hayo na kuweza kudhuru kuku ambao unatarajia kuwaleta. Tunaandaa banda kwa muda wa wiki moja hadi mbili, na huo ndo muda sahihi. Umeona, muda wa wiki mbili safi kabisa. Umeshaandaa maranda yako, umeshatandaza kila kitu. Naweza nikatoa mfano. Banda lako litakuwa style kama hii hapa. Unaona? Kwa sababu huku tayari kuku wameshaanza kuna nini, wameshakaa. Kwa hiyo banda lako litaonekana style kama inavyoonekana hapo hivi. Unaona? Hapo bado kuku bado hawajafika. Umeona? Kwa hiyo wanavyokuwa watajitanua mpaka watafika huko. Umeona? Kwa hiyo banda lako litakuwa style hii hapa. Kwa hiyo huo ni muda wa wiki mbili. Banda lako lishakuwa tayari. Hapo sasa utakuwa tayari kwa kuku. Baada ya hapo unakuwa sasa unasubiri muda wa kupokea vifaranga. Muda wa kupokea vifaranga unatakiwa uandae tena joto, vifaa vya joto. Mfano wake hapa. Unaweza ukawa na jiko la mkaa, unaweza ukawa na jiko la gesi, unaweza ukatumia vyanzo vingi ambavyo ni kuna wengine watumia taa, watimia zile, umeona? Unaweza ukaitumia pia. Umeona? Kwa hiyo kwa kwangu mimi hapa natumia mkaa. Kuhusu chakula, hawa wakiwa kuanzia siku 0 hadi siku ya 13 tunawalisha chakula aina ya starter crumb ambayo inaonekana kama inavyoonekana hivi. Umeona? Hii ni maalum kwa vifaranga. Lakini wakisha kuwa wakubwa, baada ya kuanzia siku ya 14 hadi siku ya 21 kuna chakula kinaitwa grower. Inakuwa na punje punje kubwa kubwa hivi. Baada ya hapo 21 na kuendelea kuna finisher pellets. Hiyo ndio inatumika kulishia kuku wa siku 21 na kuendelea mpaka siku kuku anatoka. Akiwa anaumwa utamgundua. Ukiwa unaingia bandani mwako kwa kuangalia, utaangalia utaona hajishughulishi, yani kama wengine, hajachangamka. Mfano kama hapa hivi nikipiga piga hivi, si umeona wanavyo nanili hivi, wanavyokimbizana kimbizana hivi kila, yani utaona wana nanili wanainua vichwa juu. Umeona? Hao utagundua kwamba kuku wangu wapo salama kabisa.
Na kuku ambaye anaumwa, kwanza ulaji wa chakula, hali chakula hanywi, utamkuta tu kazubaa, kainamisha tu na kichwa chake chini, umeona. Kwa hiyo ni rahisi kumgundua kwamba huyu atakuwa na shida.
Tunashukuru kwa maelezo haya machache. Na ni vipi sasa kuhusiana na muda gani wanachukua hadi kufikia kuuza?
Muda ambao wanatumia hadi kufika kwenye soko inategemea sasa na wewe mwenyewe utunzaji. Umeona? Maana kuna wengine watunzaji wengine unaweza kukuta mtu anaenda mpaka siku 30 na kitu, umeona. Lakini kwa hapa akishafikisha siku kama 24, 25 unakuwa tayari kabisa.
Siku 25. Na siku 25 watu wanaanza kupata kitoweo kizuri kabisa. Na vipi sasa kuhusu swala la masoko, nini uuzaji, kuna watu maalum ambao wanakuja kuchukua au unachukua unaenda kutembeza?
Hapana. Kuna watu maalum ambao wanakuja kuchukua na kupeleka kwa nanili. Kuna watu ambao ni wasambazaji, ni wanapeleka labda kwenye mahoteli, wanakuja hapa anachukua, anapeleka na kuchinja, anaenda kusambaza kwenye mahoteli.
Naam, mpendwa msikilizaji na mtazamaji anaweza akajua, akataka kujua kwamba akihitaji hao kuku afanyeje.
Eneo lenyewe ambalo tunakaa ni Kiseke PPF.
Kiseke PPF ambapo mnapatikana katika maeneo haya. Na mwambie sasa mtazamaji na msikilizaji anawezaje akihitaji kupata kitoweo kizuri kabisa kutoka kwako, kupate kwa namba zipi?
06 93 33 46 21.
Naam, tunakushukuru kwako mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma Online TV. Kama tulivyokuanza nawe mwanzo, tunashukuru kwa kuenda nasi hadi mwisho. Ni eneo moja ambalo ni maarufu kama Kiseke PPF, ambapo tumemtembelea mfugaji mmoja maarufu kama Emmanuel. Ndiye ambaye anatusaidia kuturekebishia masuala ya kupata ugali mzuri tukiwa na kitoweo ambacho kinaenda vizuri na ugali fulani hivi. Basi nikushukuru kwa kufuatana nasi. Karibu siku nyingine.